Sasa ushakuwa rasmi msukule wangu. Chochote nitakachokuagiza ni lazima ukifanye.
Kimewaka, wapangaji wanapiga kelele, nyumba nzima imeshika moto.
Ah, we. Ah, mke wangu, kwa nini usinipe wakati mimi ni damu damu?
Inuka twende ndani bwana.
Ah, hebu shika basi.
Wewe nipishe mimi, inuka twende ndani huko.
Lakini mke wangu,
Angalia kibwana kama anacheza msondo. Twendeje huko ndani huko?
utanipa tu.
Amesema niache, aniachi kabisa, amesema niachi.
Hapana, sio nguo yake ile Mungu.
Amesema.
Mimi sijachukua nguo yake kabisa, yani sijachukua na hapa.
Hiyo ni sauti tu, lakini sura yako inaonyesha dhahiri kwamba wewe umechukua. Wewe namba 8, ile ni namba 15 Besela. Umu ni yake. Unanizalilisha, unanitia aibu, unanitia aibu.
Hapana.
Ionekane kwamba mimi sikununulii vitu vya ndani wewe, si ndio?
Hapana.
KIMEWAKA, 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 visa vya wapangaji. KIMEWAKA, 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 kelele koridoni. KIMEWAKA, baba mwenye nyumba, gwiji wa uchawi.
Hiyo mwanaume zinakutosha hiyo. Eh? Yaani wewe umeniahidi zawadi ya chupi, umeenda kunichukua chupi ya mpaka.
Pole pole, yule tani kaniharibia wewe. Yule unamjua je, komando kipenzi yule.
Ni lazima. Yaani wewe umeniahidi zawadi ya chupi. Eh? Umeenda kuchukua chupi ya mke kwa chibonge. Ni umwe UTI? Ni umwe kaswende nikuulize?
Sikia nikwambie na wewe. Sikia mke wangu. Mimi nimejiongeza ile chupa alikuwa kaifua, baada ya kuifua mimi nikaichukua nikaipiga marashi, nikainyunyuzia mapafyumu. Yaani ukiangalia na kuinusa ile chupi kama nimeichukua Dubai ama kule kwa Zanzibar kina yahe. Kwa hiyo mke wangu nimejiongeza, mwenzako mchonyo moliopolio sina, njuguru mawe sina, nimejiongeza mwenzako.
Wewe chini. Mwanaume mwenda wazimu kweli yani. Wewe chupi ya 2000 inakushinda wewe. Eh? Pako nichukulie chupi ya mke wako. Ina maana ningekuwa mbonge kama mke wako maana yake ningejua mimi kwa zawadi. Eh.
Sikia nikwambie, yaani yule mwenzako yule unene wake uko chini. Sasa mimi kupima na wewe jinsi ulivyo uko chini. Si unaona wewe mwenyewe ukijiangalia. Nimejiongeza mke wangu na wewe mbona kama hivyo?
Nani mke wako mbwa wewe? Tizame kwanza, unajua ushanitibua wewe.
Kwa hiyo mimi siku hizi nabweka.
Si bora hata mbwa anayebweka. Eh? Anabweka akiona nyama wewe. Wakuleta chupi ile pale. Kweli. Haya ushanidhalilisha mbele ya mume wangu. Tamwambia nini?
Kwani kajua?
Wewe mwenda azimu wewe. Haya nitasema nini mimi? Nilichukua kwa njia gani? Yaani nachika kitu gani? Huyo mke wako anavyojisifia. Nini mume wangu mimi? Handsome boy kumbe zibwabwa.
Wewe unaona sababu ile kwa matunzo.
Sababu gani shida tu.
Unajua?
Nipishe huko. Na wewe unapendaga nikienda kwako unanifuata fuata. Sio kimoja sio kitu gani? Na leo sikupenda usinizoee.
Ah, we.
Shenzi wewe.
KIMEWAKA, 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 visa vya wapangaji. KIMEWAKA, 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 kelele koridoni. KIMEWAKA, baba mwenye nyumba, gwiji wa uchawi. Ukijaribu kuhama, lazima na kukamata. Ukikosea kidogo, macho yanakutazama. Unabaki ndani, hata pesa zikikata. KIMEWAKA, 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 baba mwenye nyumba KIMEWAKA, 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 uchawi ukifanya kazi KIMEWAKA. Kuna kijana mtaa wa pili wanamwita.
Nimewaiteni hapa, sitaki tena chokochoko. Yaani sitaki tena yale mambo, sijui niko huko nimelala kwenye mapaja ya mke wangu, alafu nasikia mtu ananipigia simu, oh, kuna shida gani, oh, kimetokea hivi. Sitaki.
Kikao hiki ni cha kwanza na cha mwisho.
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji. Kimewaka,
Kipindi nimelala kwenye mapaja ya mke wangu nikapatiwa taarifa kuna mtu kaibiwa chupi. Onyware, eti onyware, underwear.
kimewaka, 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 visa vya wapangaji.
Ni nani kati? Sasa nataka kumjua huyu aliyeibiwa chupi ni nani.
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji. Kimewaka, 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 kelele koridoni. Kimewaka, baba mwenye nyumba, gwiji wa uchawi.
Sasa ndugu zanguni, hivi kati yenu ninyi wote mnakuja kumwibia chupi huyu rafiki yangu kweli jamani, kweli jamani, kiasi gani huyu ana mwili mdogo kuwezeni kuwatosheni ninyi, au mnataka mjiweke familia nzima kwenye chupi yake? Haya. Sawa. Maana kuna wengine wao wanaenda wanakata watengeneza magauni.
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji.
Bonge simama.
Kimewaka, kimewaka, kimewaka.
Wifi, nimeshaongea na yeye sana, tushapigizana kelele mimi na yeye sana. Umeng'ang'ania kwenda kwa bwanako. Kila safi mamangu, mimi sina hata hiana. Mandhari umeamua mwenyewe kwenda kwa bwanako. Kila laheri mamangu. Mimi kwa hilo siwezi kupingana. Sababu ukikaa humu ndani tutakuwa tunapigizana kelele kila siku kama uenda azimu humu ndani, tutakuwa tuelewani. Umeshaamua moja kwenda kwa bwanako, kiroho safi. Mlango upo wazi mama.
Sikiza wifi, usione kama nimekuja hapo kukuambia ukaona kama nakunyenyekea sana. Kwanza huna thamani yoyote kwenye familia yetu. Sijui unalijua hilo. Una kazi tu ya kumkondesha kakaangu, kila siku anaiba kule kwa ajili ya kwako wewe. Sijui unaelewa, unamweka matatani kaka yetu. Wewe hapo kwanza unashindwa hata kumwelekeza kaka usifanye 1 2 3. Unafurahi huko anavyoenda kuiba na kaba na kimbizwa, unafurahi?
Zunguka ingo 60 300. Tipo tipo tetema. Mwanangu simama, kimbaumbau, mwili wa chuma, kiuno shedede, Asha Mwajuma. Nyanyuka. Wewe mwanangu nini? Kwa nini sisi tuna mademu au? Je, unaelewa umekaa tu kukaa kwenye mapaja yaliyovaliwa chupi za jirani. Geuka.
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji. Kimewaka, kimewaka,
Sasa ndugu yangu, subiri. Bonge kaa. Una jipya. Kaa mwanangu.
kimewaka, kimewaka, kimewaka,
Mwanangu kaa, nikushushue ukiwa umekaa. Kaa pale. Ule wako nikuone umegamia chupi ya watu. Nikuone wewe na hivyo vipuli vyako hivi. Wewe mimi siamini kama hiyo chupi anaweza kama ameiba huyu mtoto Fendi huyo. Siamini. Kwa sababu kwa hilo limwili lako hilo sidhani kama hiyo chupi inakutosha. And by the way, mwende tu mkaangalie kwenye mabegi yenu humo, labda mlikuwa mmeanika mkabeba beba bila kujua, basi huenda itakuwa humo ndani. Kilichonileta hapa ni kuwapangieni utaratibu. Ni kuwapangieni utaratibu. Maana naona sasa hivi nyumba yangu mmezoea, yani nimetengeza kama guest house, nimetengeza kama hapa. Hapo mimi naongea hapa nalala mwanangu. Kwa mimi naongea wewe unasinzia. Nyumba ya kwako hii.
kimewaka, kimewaka, visa vya kimewaka, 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 kelele kori.
Naongea unasinzia mwanangu. Kama hii nyumba ni ya baba yako, sasa sinzia. Hamna noma. Nimelizoea sana manake naongea yana maana fresh, utakuja kujua baada ya kupewa laana. Mjinga nini? Sasa nisikilizeni. Wewe ukiwa unasinzia, mimi nikishatoa sheria ndio imepita hivyo. Kuchota maji ili jukumu nampatia dada Bonge. Sasa nisikilize. Na uliasira hiyo sheria isimamie pasavyo hadi tone lako la mwisho litakalokudondoka.
Tuonee jamani.
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji.
Ndio mshaambiwa usikie. Mwisho saa 11 na hakuna kulala na kibobo ndani.
Mwanangu kaa hapa.
Ndivyo unafurahi? Si ndio? Mwanamke wa hovyo wewe. Yaani upo kama laana.
Bibi happy. Sijamtuma mimi awe na maisha ya kibakabaka wala kwenda kuiba. Wala mwanangu niambia mimi tena mwangalia simuoni, sikuwa naye utotoni. Tumekutana ukubwani, kila mtu ana meno 32, upo hapo. Nitamwambia vile nitakavyotaka mimi. Akienda sawa sawa, asipotaka basi. Upo hapo. Kama ni uhuni wako nimempenda naye vile vile, haijalishi. Koko bibi hapa unichanganye kabisa. We kama unaenda kwa bwanako, enda kwa bwanako tu, mimi wala sijali. Tena ndo vizuri uniache mimi nijihendo hendo mimi na mpenzi wangu, upo hapo.
Nakaa mimi na
Ingekuwa nasamini matunzo kakako ungeenda kubeba mimba ya nje. Ha, wewe vipi?
Unataka nimbebee kakangu mimba? Nimebeba mimba ya mwanaume wangu na wewe beba mimba ya mwanaume wako.
Bibi wewe, hiyo mimba yako kunibebea mimi. Kama unaamua kuondoka, ondoka tu kiustaarabu. Maneno maneno sitaki.
Ndio naondoka.
Akinichoka huko kaka ataniondoa mwenyewe, lakini sio wewe bibi. Haya sepa. Ovyo.
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji. Kimewaka, kimewaka.
Nasema nyumba ya kwangu ninyi mnapigana, si ndio? Sasa nasemaje? 11 kamili. Sheria ya pili.
Kimewaka, kimewaka, kimewaka.
Nimjulie wapi? Ushaikuona sura hiyo humu ndani?
Kimewaka, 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 visa vya wapangaji. Kimewaka.
Subiri, subiri. Mwanangu wewe kama nani?
Nisikilize mimi baba mwenye nyumba. Sijakupatia taarifa ila huyu ni mdogo wangu.
Mwanangu utapiga kelele. Tulia wewe, tulia. Mke wangu mwenyewe ana ujauzito kama wako, tena wa kwako una kilo 60, wewe kilo 30 hizi. Mjinga nini unajikuta umechoka? Mimi mwenyewe nimechoka.
Baba mwenye nyumba, huyu ni mdogo wangu. Alafu huko alipotoka amechoka na kuomba. Chonde chonde baba mwenye nyumba, mwache kae kwanza. Pumzishe hiyo nafsi. Chonde chonde baba mwenye nyumba. Punguza jazba.
Bado sijakukubalia. Mjinga nini? Sijakukubalia. Bado nasikiliza mapendekezo, request is not confirmed. Mjinga nini? Nimemkubalia. Nimekubalia, asante nini? Kanae pale.
Mwanzo nina taarifa nzuri. Sijatambulisha, lakini huyu jamani, huyu dada yangu kibonge mnamfahamu kwa mke wangu. Bana mke wangu anapiga huyo.
Hayo. Wewe mama mtu, umsosi mtamu kinyama yani. Ubaba umeupika wewe ama kupika sister?
Nimepika mimi mwenyewe.
Ah? So mchezo baba mtu. Vipi? Yuko wapi sister?
Kuhusu dada yako, ameniaga hapa mapema tu, anaenda kwa mpenzi wake. Mbona shangaa hivyo?
Oya mama mtu.
Kauli ya mwisho. Wewe nini?
Baba mwenye nyumba, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri tu kulingana na hizo sheria zako. Ila ninachokuomba mimi, namhitaji nitoke na mke wangu nikamalizie pale nilipoishia.
Uko serious na unachokiongea?
Ndio.
Kuna kijana mtaa wa pili wanamuita Joe.
Mwenyewe naona kachoka kukaa hapa, kaamua aende kwa bwanake.
Oya mama mtu,
Udogo anazingua mwanangu. Anazingua kindaki ndaki. Oya mama mtu udogo mimi nishaongea naye. Akasema kabisa kama mtoto ana baba. Na nilishambana vya kutosha. Akashinda kunyonyesha baba yule mtoto. Unanishangaza akisema eti kaenda kwa bwana wake.
Wewe naye unadanganyika na uongo wa dadako. Hivi kuna mimba isiyokuwa na baba kweli? Wenda akakwambia vile kwa hasira tu, ndio usikuta amegombana na mtu wake huko akaamua kuja kukwambia. Amekuwa Bikira Maria. Kama anafanya maamuzi mazuri kuchukua kwa kupota kwa bwana wake, hilo ni sawa. Tena dada yako sasa alivyo mbaya. Kanitolea maneno ya shombo kibao, mimi mgumba, sizai, sijui nini, najaza choo tu. Kiufupi mimi mwenyewe nimechoka na maneno yake, nikamwambia mwenzangu aka usijazie nzi hapa. Kama unaondoka nenda salama tu. Upande wangu mimi nimefurahi alivyoondoka.
Okay, sawa. Balede. Sikanyona mifala. Kanyona mikochi. Sikanyona mikongoro. Balede. Safi. Hamna shida. Hamna shida. Na stimbe. Akitimba hapa aise. Balede.
Kula tena basi.
Kisa wewe una mke ndio unajiona kwamba wewe unaweza kwenda kumalizia ulipoanzia, si ndio? Mwanangu, wewe umeumia?
Sikiliza.
Umeumia?
Afu kwanza umemnyanyua mke wangu, nimekuacha tu. Na kuheshimu kama baba mwenye nyumba. Sawa?
Mwanangu utakupa notice. Wewe mwanangu, naomba notice.
Kivipi?
Kivipi? Muulize mumeo, naomba notice.
Sasa mimi hapa sinatumia hela.
Na mimi natumia nyumba. Mwanangu njoo kiunofeni. Wewe hapo, inga nini? Hivi wewe nikikupa notice utampeleka wapi? Nikikwambia leo uondoke utampeleka wapi wewe?
Mbona mruhusu aende bwana?
Wewe na wewe unahisi mimi naweza nikamuiba au ana kitu cha kuibiwa? Sasa japokuwa anacho, ana kipi sasa mimi mwenyewe ambacho mimi sinakitamani, japokuwa natamani vyote. So kwamba mimi namtaka, wewe mwenyewe simtaki. Ila akitaka sawa.
Amesema kabisa, amesema
Nakuja. Nakuja. Anakuja.
amesema niache, niache kabisa, amesema niache. Amesema nitende, atonitenda kabisa, amesema nitende. Nasema amesema ni mwagi, ni mwagi kabisa, amesema ni mwagi. Nasema atakuwa na mimi maishani mwake, atakuwa na mimi. Nasema amesema niache, niache kabisa, amesema niache. Amesema nitende, atonitenda kabisa, amesema nitende. Nasema amesema ni mwagi, ni mwagi kabisa, amesema ni mwagi. Nasema amesema atakuwa na mimi maishani mwake, atakuwa na mimi. Hey.